Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Na endelea kucheza hivi sasa, ama endelea kupanga mikeka yako. Kama wewe ni bingwa wa kupanga mikeka hivi sasa, na kupa issue moja tu, Toyota IST inapiganiwa ama inagombaniwa kila baada ya wiki 5 kupitia Super Royal Sports ya PMBet, lakini pia unaondoka na kitita cha shilingi 500,000 kila unapoweka mkeka wako vizuri na kuweza kupata alama za juu, unaingia katika 30 bora katika wale 100 bora. Lakini ukiingia katika 30 bora una uwezo mkubwa kabisa kuweza kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Kama bado hujajisajili, lakini kama pia upo katika PMBet hivi sasa, eneo lenyewe ni kwenda tu katika website ambapo ni pmbet.co.tz. Unaweza kuweka mkeka wako na kupanga mechi zako ambazo una uhakika zitakupa ushindani ama zitakuweka katika mabingwa wa kupigania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Lakini pia fedha zipo, kila wiki unakuwa unaondoka na mkwanja huo. Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PMTV Habari. Mimi naitwa Juma Idi.
Na katika hili ni kuombe sana Mheshimiwa Waziri, kuna hoja yangu moja hapa nimekuwa muda wote nikichangia, inaonekana kama ni funny story. Mheshimiwa Waziri, waziri yeye ninajua anafahamu, aende kwenye taarifa za TRA watuambie vinywaji vikali ambavyo vimeingia nchini zimeingiza pesa kiasi gani kutoka kwenye mataifa mengine. Swali langu liko hapa, kama vinywaji vingine vikali vinaweza vikaruhusiwa kuingia nchini kwetu na watumiaji ni Watanzania hawa hawa ambao wanaendelea kutumia hivyo vinywaji vikali, shida iko wapi pale ambapo Watanzania hawa hawa kwa uwezo ambao wamepewa na Mwenyezi Mungu wanaweza wakabuni mawazo ya kutengeneza vinywaji hivyo hivyo vikali, lakini badala SIDO na Wizara ya Viwanda na Biashara kuyachukua yale mawazo, kuwasaidia tu kuwatafutia mtambo wa kuweza kutofautisha methano na ethano ili tuweze kupata kinywaji vikali. Yaani Wizara ya Viwanda na Biashara hili jambo wameshindwa, lakini wako tayari kuendelea kuruhusu sisi vinywaji vikali viendelee kuja na viendelee kutumika. Mheshimiwa Spika, mchangiaji mmoja alisema hapa jana kwamba ukienda kule China ni kweli utakuta hata watoto wadogo wabibi wanafanya shughuli kuendelea kupaki bidhaa kutuletea sisi kwetu nchini. Kama sisi mawazo ambayo Watanzania wanaweza wakawa nayo wao wenyewe yakaboreshwa na sisi tukatengeneza vinywaji vikali tukauza huko nchini, shida iko wapi? Na ninaomba nitumie nafasi hii kuwaomba watu wa TBL, Tanzania Breweries, pamoja na watu wa Konyagi, kama serikali imeona haiwezi kuwasaidia Watanzania kutenganisha methano na ethano iliyoko kwenye gongo, basi watu wa Konyagi wachukue hiyo fursa waende kule vijijini wakatumike kama wanunua malighafi ili wajipatie bidhaa mpya. Wakati mwingine mimi najiuliza, niliongea na mtu mmoja mtumia pombe, mimi situmii pombe. Nilikuwa namuuliza kuhusiana na pombe moja wanaita Amarula, wanatengeneza kwa kutumia maziwa. Yaani ng'ombe wote walioko hapa nchini hapa, Mheshimiwa Ulega, ambao tunaweza tukakamua maziwa ya kutosha. Kweli tumeshindwa kuchukua gongo ya Tanzania tukachukua na maziwa yetu tukatengeneza na sisi tukapata Tanzania rua yetu, ili watu wakaona hii ni Amarula ambayo imetoka huko nchi inakozalishwa na hii ni pombe yetu kutoka kwenye maziwa yetu wenyewe, lakini kutoka kwenye pombe zetu wenyewe kama gongo ambazo zinatengenezwa kutumia mahindi, zinatengenezwa kutumia mambo mbalimbali. Mwaka 1987 kuna mwanamuziki mmoja kutoka nchi ya South Africa, hivyo ni Chaka Chaka, alitoka na kibao chake kimoja kikali kilikuwa kinaitwa Mkomboti. Akautangazia umma na dunia, akaiimba pombe yao ambayo inatengenezwa kule nchini South Africa. Dunia nzima na wazungu wakajua kwamba kuna pombe inaitwa Mkomboti inawaburudisha wa South Africa na wa Afrika Wanafurahia kinywaji chao, lakini sisi tukija hapa tukisema gongo, unaonekana we ndio mshamba, yaani inaonekana kama na shuleni sijaenda. Hapana, na shuleni nimeenda, lakini ni mawazo ya Watanzania kama jinsi zinaweza zikaingizwa kutoka nchi za mbali, Watanzania wa kawaida wakatengeneza jinsi hapa, kuna shida gani kuziboresha hizo jinsi? Mheshimiwa Waziri, hii imekuwa karibu ni mwaka wa 4 nakupa hoja hiyo hiyo. Yaani nyie hamna mtambo kweli wa kwenda kutengeneza ethanol na methano kwenye gongo ili kiwe ni kinywaji halali kitumike. Mimi nimeshaongea na watu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wakasema wana maandiko mengi ambayo wameandika kuhusu gongo.